Wangu ni nini? Wito wangu ni upi? Kuna kitu ambacho mtumishi wa Mungu amenikumbusha juzi. Aliniambia kuhusu maneno ambayo niliwahi kumwambia. Aliniambia, unajua mtume, kuna kitu ambacho niliwahi kukuuliza, sidhani kama unakumbuka, lakini niliwahi kukuuliza kuhusu wito wangu, nikakwambia wito wangu ni upi. Lakini ukaniambia kitu ambacho mpaka leo hii nakisimamia. Uliniambiaga wito wako, kabla hujauliza wito wako, jaribu kwanza kuangalia pale ambapo upo sasa hivi unafanya kazi gani kihuduma. Kwa hiyo sasa hivi waga tena sijisumbui na hayo mambo ya kujua wito hivi na hivi, bali nafanya kazi ambayo Bwana amenipa. Na Bwana kama anaiona kazi yangu mwenyewe ataniandalia sehemu au ukubwa zaidi wa kiwito, au kama anaona ataniinua, ataniinua. Kama anaona hapa ndio kuinuliwa kwangu basi. Kwa hiyo hizi ni pointi ambazo nitaenda kusaidia watu wengi, maelfu na maelfu na maelfu ya watu wataenda kusaidika kupitia pointi. Kwa sababu nitafundisha tofauti sana. Sitafundisha kama vile wengi walivyofundishwa au wengi walivyoelewesha. Nitaielewesha tofauti sana kwa hekima nyingine tofauti ya kimungu ambayo Bwana amenipa. Sio hekima ya kuokota wala ya kununua, sio teolojia ambayo unalipia ili upate elimu. Hii ni kwa bure, unapata elimu hapa kwa bure. Labda ulilipia bando, lakini hela yako ya bando haikufika kwangu. Hela yako ya bando imefika kwa nani? Kwa Vodacom huko.